Kila mmoja anatamani kuishi maisha mazuri pamoja na kutokuwa na hofu kuhusu fedha tena. Lakini changamoto ni kwamba watu wengi bado ni maskini. Na si tu kwamba ni maskini kwa sababu ni wazembe au hawajitumi katika kazi zao, bali ni maskini kwa sababu hawajui kanuni sahihi za fedha na hawana maarifa ya jinsi ya kutengeneza utajiri. Kama vile mtu anavyoweza kujifunza fani yoyote ile, utajiri nao unafundishika. Na mtu akipata maarifa sahihi kuhusu fedha, ni swala la muda tu, mtu huyo lazima atajirike atakapoamua kuifanyia kazi elimu hiyo. Na kwa bahati mbaya, elimu ya utajiri na jinsi ya kuwa huru kifedha haitolewi mashuleni. Hii ni kwa sababu mifumo ya elimu haijawekwa kumfanya mtu awe tajiri, bali awe mtumwa ndani ya mfumo. Usiogope. Katika video hii nitakufundisha kanuni 9 za kuwa huru kifedha. Unachopaswa kufanya ni kuzifuatilia kanuni zote na kuzifanyia kazi. Namba 1. Tengeneza ofa. Angalia ni kitu gani unakiweza vizuri na kinahitajika kwenye jamii. Ili kuweza kutengeneza fedha ni lazima uwe mtatuzi wa changamoto zinazoikumba jamii. Fanya uchunguzi kujua jamii inahitaji nini au ni changamoto zipi zinaikumba jamii yako. Kisha njoo na ufumbuzi ambao utauza na wewe kutengeneza pesa. Ili kutengeneza fedha nyingi zaidi, itakupasa utatue changamoto za watu wengi zaidi. Hivyo panga ni kwa namna gani utaweza kuwafikia watu wengi zaidi. Uzuri wa nyakati hizi ni uwepo wa mitandao ya kijamii. Na kupitia mitandao hii unaweza ukauza bidhaa zako au huduma yako kwa watu wengi zaidi. Hivyo badala ya kuitumia mitandao kwa mambo yasiyofaa ambayo yatakupotezea muda, itumie kama njia ya kukutengenezea pesa. Na kwa sababu kuna ushindani mkubwa, angalia kitu ambacho unakiweza vizuri, kitakachotoa thamani kwa watu na kisha kukuingizia wewe pesa. Namba 2. Jilipe mwenyewe kwanza. Ili kuweza kuwa huru kifedha, unapaswa uwe na utaratibu wa kujilipa mwenyewe kwanza. Nikiwa na maana kwamba kwa kila fedha unayoipata, tenga sehemu katika fedha hiyo na iweke akiba, na sehemu nyingine inayobaki itumie kwa matumizi yako mengine. Unaweza ukatenga kuanzia 10% au zaidi kutegemeana na mapato yako. Fedha hiyo uliyoitenga ni ya kwako peke yako na wala haihusiani na dharura nyingine yoyote. Kumbuka unahitaji kuwa huru kifedha. Hivyo kadri unavyozidi kuitumia fedha uliyoitenga kwa ajili ya akiba, ndivyo unavyozidi kujichelewesha kuwa huru kifedha. Na mbaya zaidi, utashindwa kujinasua ndani ya mfumo. Akiba inapozidi kuongezeka na kuwa kubwa, igawanye. Wekeza kwenye mambo mengine au anzisha vyanzo vingine vya mapato. Ukitunza fedha kwa muda mrefu, itashuka thamani yake. Hivyo gawanya akiba yako na wekeza kwenye jambo ambalo una ujuzi nalo tayari. Au jifunze kwanza ndipo uwekeze. Itakusaidia kutokupoteza fedha zako. Usiogope kutoa gharama ili kujifunza. Ni bora ukagharamia kujifunza kuliko kuja kupoteza fedha nyingi zaidi kwa kuwekeza pasipokuwa na maarifa. Na utakapokuwa na vyanzo vingi vya mapato, usiache kuendelea kujilipa mwenyewe kwanza. Namba 3. Matumizi yawe madogo kuliko mapato. Ili kuweza kuwa huru kifedha, hakikisha matumizi yako ni madogo kuliko mapato yako. Hivyo jiepushe na mambo yatakayopelekea wewe kuwa na matumizi makubwa kuliko mapato yako. Ukiwa na matumizi madogo kuliko mapato, itakusaidia kubakiwa na fedha kwa ajili ya akiba na pia itakuepusha na madeni. Hivyo jifunze kujitawala kwa kuwa na matumizi machache na jiepushe na mambo yasiyo na msingi. Na baada ya muda utajikuta una akiba ya kutosha. Itumie akiba hiyo kuanzisha kwanza vyanzo vingine vya mapato. Na pesa hiyo ikishazaa faida, ndipo unaweza ukafanyia mambo yako mengine.
Namba 4. Usisubiri ruhusa. Ukitaka kufanikiwa, usisubiri mtu akupe ruhusa kwanza ndipo uchukue hatua. Kwa mfano, tuseme unataka kuimba. Hakuna haja ya kwenda kwa majaji ili wakuambie unaweza au hauwezi. Badala yake nenda kajifunze mziki na kisha anza kuimba. Au tuseme unataka kuandika kitabu. Hakuna haja ya kusubiri wachapishaji wa kuruhusu kuandika ndipo uandike. Badala yake jifunze jinsi ya kuandika kitabu vizuri kisha anza kuandika. Vivyo hivyo kwa jambo lolote lile unalotaka kulifanya. Usisubiri mtu au kikundi cha watu kikupe ruhusa ndipo uchukue hatua. Unachopaswa kufanya ni kuamini uwezo uliopo ndani yako kwamba unaweza. Kisha tenga muda wa kujifunza kuhusiana na hicho unachotaka kukifanya, ili unapoanza kuchukua hatua, kazi yako iwe na ufanisi wa hali ya juu na itakuwa ngumu kwa wapinzani wako kukushinda kiurahisi. Namba 5. Jitoe kafara. Hapa namaanisha unapaswa kukubali kuteseka kwa muda ili kupambania malengo yako. Hiki ni kipindi ambacho unapaswa kujiepusha na mambo yanayokutoa kwenye lengo. Ni kipindi ambacho itakulazimu kuyaacha yale mambo uliokuwa unayapenda ili akili yako na nguvu zako uzielekeze kwenye malengo yako. Na ni kipindi ambacho utapita katika hali ya upweke. Unapaswa uwe tayari kujituma hata kama hakuna mtu anayekutazama au anayetambua faida ya hicho unachokifanya. Unapaswa ujitoe kwa ajili ya malengo yako, la sivyo hutaweza kuyatimiza malengo yako. Nitoe angalizo. Kuteseka kwa muda mfupi kwa ajili ya malengo yako inaruhusiwa. Kuteseka kwa miaka 40 hairuhusiwi. Hivyo ukiona jambo litakuchukua muda mrefu ndipo ufanikiwe, achana nalo na tafuta kitu kingine cha kufanya. Usikubali kujitesa kwa muda mrefu. Namba 6. Punguza madeni. Huwezi kuwa huru kifedha kama una madeni. Hivyo andaa mpango wa kupunguza madeni ili uweze kuwa huru. Kama tulivyofanya kwenye mbinu ya kujilipa mwenyewe kwanza, tenga asilimia zingine 10 au 20 za kupunguza madeni. Kwa mfano, kama kipato chako ni 100%, 10% inaenda kwenye akiba, 20% inaenda kupunguza madeni unayodaiwa. 70% zinazobaki jibane itoshee kwenye matumizi yako mengine. Na kama unadaiwa na zaidi ya mtu mmoja au zaidi ya taasisi moja, fanya hivyo hivyo ndani ya 20%. Itategemeana na mapato yako ni kiasi gani. Unaweza ukagawanya hiyo 20% ikaenda kwa kila anayekudai au ukalipa upande mmoja baada ya mwingine kwa zamu. Na baada ya kufanikiwa kulipa madeni yako yote, hiyo 20% unaweza ukaendelea kuweka kwenye akaunti yako ya dharura ili usikope tena utakapopata changamoto, na wewe ukahakikisha matumizi yako yanatoshea ndani ya 70% zilizobaki. Namba 7. Kuwa na malengo imara. Kila mmoja anatamani kufanikiwa na kila mmoja anatamani kutimiza malengo yake aliyojiwekea, lakini ni watu wachache wanaofanikiwa na wanaoweza kuyatimiza malengo yao. Haijalishi ni kiwango gani cha fedha unahitaji, weka malengo imara na mipango mizuri ya kukuwezesha kupata unayoyataka. Vilevile unapaswa kuwa na tarehe ya mwisho kwenye kila mipango yako unayoipanga. Ukiweka malengo bila kupanga ni siku gani uyakamilishe au ni wapi utapatumia kutekeleza malengo yako, unaweza usiyakamilishe kwa wakati au ukashindwa kabisa kuyatekeleza. Kwa mfano, unaweza ukasema hivi: nataka niandike kitabu cha simulizi ya kusisimua chenye peji zaidi ya 300 ndani ya siku 100, na nitakuwa nikiandika mezani kwangu chumbani mara baada ya kumaliza kazi zangu kila siku kwa muda usiopungua masaa 3, kuanzia saa 1 jioni na kuendelea.
Hivyo hakikisha unakuwa na malengo imara kwenye jambo lako lolote. Itakusaidia kuyatekeleza na kukutengenezea kiwango kikubwa cha pesa. Namba 8. Jifunze ujuzi utakao kutengenezea pesa. Ili uweze kuwa huru kifedha, chagua ujuzi utakao kutengenezea fedha na kisha jifunze ili uwe vizuri na uweze kufanya kazi yenye ufanisi mkubwa. Panga ni kwa jinsi gani utajifunza. Kama ni kwa njia ya kununua masomo mtandaoni, au kwa kusoma vitabu, au kwa kupitia YouTube. Unachopaswa kufanya ni kuchagua ujuzi utakao kuingizia kiwango kizuri cha fedha. Kwa mfano kutengeneza website, copywriting, video editing na mengineyo mengi. Hata kama ni kupika keki za sherehe au kuhusu mapambo, jifunze. Unachopaswa kufanya ni kuangalia ni kitu gani utakiweza vizuri, kisha jifunze. Hakikisha unakuwa vizuri kwenye jambo ulilolichagua ili uweze kudumu kwenye ushindani. Namba 9. Bobea kwenye jambo moja zaidi. Usitake kufanya mambo mengi kwa wakati mmoja. Hakikisha akili yako na nguvu zako nyingi unaziwekeza kwenye jambo moja hadi lifanikiwe. Ni ngumu kupata matokeo makubwa kama utataka kufanya mambo mengi kwa wakati mmoja. Anza na jambo moja na pambana nalo hadi lifanikiwe. Na baada ya hapo unaweza ukaanzisha jambo lingine huku jambo la kwanza likiwa tayari ndani ya usimamizi mzuri. Hivyo penda kubobea kwenye jambo moja kabla ya kufanikiwa. Na ukishafanikiwa, si vibaya kuanzisha jambo lingine. Kwa mfano, tuseme unapenda kupiga gitaa, ila unataka kujifunza ujuzi mwingine ambao utakutengenezea pesa. Hapo ni lazima uache kimojawapo kwa muda. Unaweza ukapunguza kupiga gitaa ili ufanikiwe kutengeneza pesa, kisha ukarudi kuendelea kupiga gitaa kama kitu unachokipenda. Hivyo kuna wakati itakubidi uache kwanza vitu unavyovipenda ili uweke nguvu zako kwenye jambo moja hadi ufanikiwe. Umepata kitu? Tuambie nini unafikiri kwenye maoni. Vile vile usiache kuonyesha upendo kwa kuLIKE na kuSUBSCRIBE. Hadi wakati mwingine.